Hello guys, how are you guys? My name is Aisha. Welcome and welcome back to our YouTube channel guys. Nawapenda sana watu wangu, watu wangu wa nguvu, mmenisupport, nawapenda sana tena sana. Welcome and welcome back. Kama wewe ni mgeni, make sure una subscribe guys, support me guys please. So guys, nataka niulize, kuna haka katabia sijui nakaona mimi peke yangu. Kuna hii tabia ya mtu unatoka zako Afrika unakuja kufanya kazi nchi za nje, and then ukifika huku unapoteza marafiki, ndugu, jamaa, majirani, yani kila mtu uliokuwa unawasiliana naye unampoteza. Yani naongea hivi kwa sababu nimeviona. Unakuta mtu anakuomba pesa, nikopeshe kiasi fulani, au mwingine nisaidie kitu fulani, mtoto wangu amefukuzwa school fees, mara nimfanyie hivi, sijui kuna fulani anaumwa, yani hao ni marafiki. Guys, sijui kama naona mi peke yangu. Alafu ukimwambia mtu kwamba hauna, anakasirika, hakuna message, hakujulii hali, na akikujulia hali, hawa watu wetu wa Afrika, akikujulia hali ujue anataka pesa. Message hazifiki 2 au 3, nisaidie na kiasi fulani. So guys, kama na wewe hii jambo linakukuta, hebu comment guys tu nione tu kama mnanitia moyo. Juu mimi mwenzenu nimepoteza marafiki, jamaa, sisemi ndugu zangu, mimi ndugu zangu hawana tabia hizi. Nashukuru Mungu tabia hizi hawana. But hawa marafiki, jamaa, majirani nimepoteza. Cause mimi kama mimi nimetoka zangu nyumbani na kuja kujitafutia mimi mwenyewe maisha yangu. Nikisema huu mshahara wangu nianze kumgaia huyu, nimempa huyu, nimempa huyu, nimempa huyu. Guys, basi mimi ningebaki tu Afrika nisifanye kazi. Nitabaki na kiasi gani? Wenye mnafanya kazi huku mnaelewa. Tunasubiria pesa mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Ukitoa kidogo ujue ndo imetoka hiyo. Mwezi ukiisha hujapata kitu, uhesabie mwisho mwingine wa mwezi. Ujue contract yako inaenda kuisha. Miaka 2 si mingi. Panapokuwa na uzima unashtukia tu miaka 2 imekwisha. Na wewe umekazana pale, hauna saving, hujasave kitu chochote, unasavia tu watu, unawapa watu. Ndugu zangu, mimi kama mimi binafsi napenda sana kutoa. But inashindikana kwamba utawapa wangapi. Kila anayekutafuta kwa simu anataka pesa. Yaani hakuna salamu ambayo inapita hivi hivi zaidi ya mama yako mzazi, labda na familia yako, basi ndo wanakujulia hali. Lakini hawa waliobaki, hawa watu wa karibu wanataka pesa. Message ya kwanza ya pili anataka pesa. Mtu ukimwambia sina pesa anaona kama vile yani umemnyima. Kama huko hapo unaniwatch, wewe ni Mwafrika, Mwafrika sehemu yoyote, nimesema guys, huku sisi hatujaja kuokota pesa. Can you imagine sasa hivi saa 5 hii, saa 5 hii my friends, nimetoka jikoni kupigika. Sasa hivi wanafunzi wamefunga shule. Yaani kupika ni kupika, kazi kwa kwenda mbele, alafu kuna joto. Hatuokoti pesa. Hawa Wayahudi si wajinga wa kuweke ndani ya nyumba ufanye kazi ndeni tu, yani tu wewe unapita pita tu alafu mwisho wa mwezi akulipe mshahara. Hapana, tunafanya kazi. Wengi wetu wanarudi nyumbani wanaumwa maradhi makubwa makubwa, mtu amevimba miguu kwa sababu ya hizi kazi. Tuoneeni huruma jamani, si kama tunawanyima. Hapana, hizi kazi ni ngumu. Tumekuja kwa malengo. Tuna wazazi wanatutegemea, tuna watoto wanatutegemea, kuna familia zetu. Wewe umeshindwa nini kuja kila siku natangaza, mtu anayehitaji kazi, comment pale. Niambie nataka kazi, ni DM nenda kutafutia kazi, kazi zipo nyingi. Uje ufanye kazi. Utasikia, hey, mimi siwezi kukaa miaka 2 bila kukaa na boyfriend au kukaa na mume wangu. Sasa Basi na pesa zione kama kituo cha polisi. My dear, tunawapenda, lakini kwa hali hii, kwa salamu ya pesa, I'm very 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 sorry. Okay? I'm very sorry. We are tired. Tumechoka na hivi vitu. Nyie mkiamua meseji za pesa, kaeni nazo huko. Ukitaka meseji ya salamu, nisalimie, nitaitikia. Kwa sababu tunatafutiana lawama. Mwingine anakuambia nisaidie pesa, nataka nifanye biashara. Mimi mwenyewe nimekuja kutafuta pesa ya biashara. Ningekuwa nayo hiyo pesa ya biashara, ningebaki Afrika. Ya, ningebaki Afrika kama wewe unaiomba pesa ya biashara, mimi nikutumie pesa ya biashara, nikiwa hali ya kuwa mimi mwenyewe pesa ya biashara sina. Nikutumie wewe. Hey, hey. Aki jamani, mkaage chini kwanza mfikirie. Wa! Mnatuvunja moyo jamani, sasa hivi tumepoteza, mimi nimepoteza marafiki, sasa sina hata mmoja, niko mimi na Mungu wangu tu basi. Na familia yangu. Ukikipata kiboyfriend zako kinataka pesa. Ai! Wadau wangu, timu strong, timu makubwa, hebu wekeni comment zenu hapo niwasikie nyewe wenzetu mnaishi vipi? Yalonikuta mimi na nyewe yanawakuta. Hey, mimi nimechoka. So guys, make sure na subscribe, tuendelee kuchanuana guys, nawapenda sana. Niwekeni juu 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 guys, ufike mia mia mia, please and please guys, nawapenda sana watu wangu. Bye bye. Nawatakia good night and God bless you guys. Kila siku nawaambia Mungu mbele, Mungu mbele. Huku ni kugumu. Sasa hivi wanafunzi wamefunga shule. Hey, si Mungu tu guys. So guys, nawapenda sana. Good night. Bye bye.